Niache, nimekwambia hebu niache nini?
Mume wangu, kwani unaenda wapi?
Hivyo una akili wewe? Wanawake wenzio wote wamekaa tension kwa ajili ya maandamano. Hujui kama leo maandamano ya KHIMJI?
Yaani badala twende shamba tukasaidiane, wewe unasema unaenda kwenye maandamano.
Shamba? Hivi shamba lina faida gani? Eh? KHIMJI ametekwa na kambi ya upinzani ya Kinana ndio imemteka KHIMJI. Kwa hiyo watu wote wamekaa tension, wanamsubiri mimi niende tuanze maandamano. Wewe mwanamke wa wapi?
Mume wangu, wenzako wote wanajiwekeza kwenye kilimo saizi, ila wewe unajifanya uelewe, unataka uende kwenye maandamano, baadaye tukajiwekeze kwenye kilimo kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Hivi una akili mwanamke? Una akili wewe? Wenzio wote wako pale kiwanjani wanasubiri mimi nifike tuanze maandamano. Mimi ndo mwongozaji wa maandamano. Leo ni maandamano kuhusu KHIMJI. Timu ya upinzani ya Kinana imemteka KHIMJI. Wewe umekaa tu kilimo, kilimo, kilimo. Why kilimo?
Mume wangu, toka umeanza kufanya hizo siasa, toka umeanza kwenda kwenye maandamano, kuna kitu chenye umewahi kupata au kuna kitu chenye unakileta hapa nyumbani?
Kipindi hiki ndio utaona ninachokileta sasa ndani kwa ajili ya KHIMJI. Nasemaje? Freedom, freedom, freedom for change KHIMJI. Naenda kwenye maandamano.
Kwa hiyo utakwenda shamba eh?
Sitaki tatizo.
Unajifanya jeuri eh?
Shamba nenda mwenyewe. Nenda mwenyewe shamba.
Kiburi wewe eh? Haya.
Ndugu zangu, nadhani wote mnafahamu tukio lilotokea jana kuhusu ndugu yetu bwana KHIMJI kutekwa.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini jana mimi na shemeji tuliweza kutoka tukaenda mpaka kwa mwenyekiti kwenda kumuuliza juu ya hili sakata. Lakini kiukweli majibu aliotujibu mwenyekiti inaonekana zaidi mwenyekiti anajua kinachoendelea na anahusika katika hili swala. Umeelewa eh?
Lazima kabisa, lazima.
Na vile vile mke wake KHIMJI kapigiwa simu na watu wasiojulikana walichomwambia kwamba hawatomwachia KHIMJI mpaka uchaguzi uishi. Umeona bwana? Kwa hiyo inaonekana kabisa bwana Kinana anahusika na utekaji, ndio maana leo anafanya kampeni. Je, ndugu zangu, hii halali? Je, mnasemaje katika hili?
Unajua bwana Famonga, labda mimi nikwambie ukweli.
Ndio.
Inaonyesha dhahiri kabisa hili jambo wamelipanga muda mrefu.
Muda mrefu.
Na tukiendelea kukakaa nyuma, huyu mtu tutampoteza, haki ya Mungu.
Yaani mimi naona tuende huko kwa sababu mimi nina uchungu wa mume wangu vibaya sana hapa nilipo. Jana nimelala peke yangu ndani. Mwenyewe nishamzoea mume wangu. Twendeni huko huko bwana.
Kweli.
Nasemaje sasa? Kuanzia muda huu, mguu mbele, mguu nyuma, moja kwa moja mpaka wapi? Kwenye mkutano. Chetu chama, chama chetu, tunamtaka KHIMJI. Twende. Tunamtaka KHIMJI. Nasema tunamtaka KHIMJI. Nasema tunamtaka KHIMJI. Nasema tunamtaka KHIMJI. Nasema tunamtaka hey KHIMJI. Hey tunamtaka hey KHIMJI. Hey tunamtaka KHIMJI. Nasema tunamtaka KHIMJI. Jamani tunamtaka KHIMJI. Wewe tunamtaka KHIMJI. Jamani tunamtaka KHIMJI.
Tatu. Oye! Tatu. Jamani, nimefurahishwa sana kwanza na ujio wenu, kwa sababu kweli inaonekana mnahitaji maendeleo.
Ndio.
Mheshimiwa Kinana, oye! Tutampa kura za ndio. Ndio. Jamani, Mheshimiwa amefurahishwa sana kwanza na jinsi mlivyojitolea kuunda vikundi. Niwape siri. Sisi tuna usemi wetu, tunasema kauli mbiu, vijana leo sio kesho. Vijana. Basi kwa hayo machache, hivyo basi, kutokana na jinsi mlivyounda kikundi hiki, Mheshimiwa anasema fursa ya kwanza ni vijana. Basi ndugu zangu, nisiseme mengi sana kwa sababu najua Mheshimiwa ana hamu ya kusema na nyinyi. Karibu sana Mheshimiwa.
Ndugu zangu, nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu sikutegemea kungekuwa kuna watu kama hivi ambao wanahitaji maendeleo. Labda tu niseme kitu kingine ambacho kitawaweka sawa, kwamba mlivyoanzisha kikundi hichi lazima kilete maendeleo.
Na jambo la mwisho niseme tu kwamba asanteni sana, ila naomba mnichague mimi kama kijana ambaye itakapo changamoto kwenu kwa ajili ya kuletea nyinyi maendeleo.
Mheshimiwa Kinana, unajua mimi mpaka sasa unajua siamini. Kumbe amani inaweza ikatoweka kwa dakika chache sana. Ila kuna jambo mimi nimefikiria.
Jambo gani?
Unajua Famonga ndio anayewapa kichwa hawa ndugu zake wote hao, na wanamtegemea sana.
Mimi hilo nalitambua. Tena nalijua muda mrefu tu.
Hivi tukimkamata Bwana Famonga kamtia misukosuko akalala ndani hata wiki moja, unajua wale wenzake wataogopa.
Mwenyekiti, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi na uwezo sasa hivi hapa nikachukua simu, nikapiga simu polisi kule, zoezi likafanywa ndani ya lisali moja au masaa mawili, wale wote wakawa wapo kituoni. Famonga, mkewe, mama yake mzazi, mama yake mdogo, bibi yake, mzazi wake, wote tunaweka ndani. Dakika dakika hii.
Moja.
Lakini kaa ukijua kwamba hii ni siasa. Unaelewa? Na hapa kuna mtego umetengenezwa pap. Ushaelewa? Kwa hiyo ukiingia tu leo ushaga wale pointi tatu. Na kuwaaminisha wananchi kwamba mipango yote ya yule bwana nani kutekwa ni sisi.
Kimji.
KHIMJI ni sisi. Sasa basi, hili jambo lililopo mbele yetu inatakiwa tulikabili hivi hivi mpaka litakapokwisha. Kwani mimi naona kwangu kama mafuta tu. Cha msingi, acha hii skendo yafanyaje? Itawale, itavuma, itafika huko wapi wapi wapi, lakini mwisho wa siku itakwisha. Na siku zote siasa sio vita. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Na kitu kingine lazima mheshimiwa mwenyekiti utambue, hawa wenzetu mambo ya vurugu vurugu wamezoea. Sasa upumbavu wao wanaotumia wao katika majukwaa yao wasije wakatutumbukiza na sisi. Kwa hiyo sisi cha msingi tufunge mdomo, tuache ya mambo yapite.
Mheshimiwa Kinana. Mimi bwana kweli nimeamini umekuwa kisiasa. Sikutegemea kama ungetoa majibu ya kufariji moyo wangu kiasi hiki. Tayari mimi nilikuwa na jaziba mwenzako. Nikushukuru kwa mawazo mazuri uliyowaza.
Mimi nafikiri haina shida. Haina shida. Mimi mzee wangu tu labda nikuache ukapumzike. Tuangalie baadaye tutafanya kitu gani.
Semeji, usilie mama, hebu niambie kuna tatizo gani limetokea? Mama Famonga.
Mwenyekiti, kwani mume wangu amekosa nini?
Mama, hata majirani hawapendezi jinsi unavyolia hivi, kelele hizi wanazisikia mama.
Inaniuma mwenyekiti, mimi mume wangu amekosea nini wewe?
Mama Famonga, hebu nenda straight, nijue angalau nini kimekukuta, mume wako amepata tatizo gani? Basi nijue namna ya kuanza kusaidia mama. Unapopiga kelele hapa kwangu kwa kweli unaniletea uchulo. Haipendezi kulia mama, nyamaza basi uniambie na mimi nijue.
Mimi mwenyekiti, roho inaniuma sana. Mimi mume wangu toka alivyotoka jana hajarudi, na sio kawaida mume wangu.
Umetoa taarifa polisi? Umewasiliana naye? Basi shemeji, hebu niambie basi nijue hatua za kufanya. Umewasiliana naye kwenye simu?
Mwenyekiti, sijawasiliana naye kwenye simu, ila nilipigiwa na watu wa kutumia simu ya mume wangu.
Akasema,
Wanasema mume wangu wamemteka.
jamani, hii siasa inanipeleka wapi? Mama, jamani, mimi kuhusu siasa sihusiki na chochote.
Hata KHIMJI alipotekwa pia sihusiki na chochote, na nimeripoti tukio hilo polisi mama.
Wewe mwenyekiti usinichezee akili. Mimi hapa ninachomtaka ni mume wangu. Wewe usiki vipi unakuwa na mume wangu unajua alipo. Mimi namtaka mume wangu hapa leo.
Jamani, matukio ya namna hii mimi hayanihusu wala sihusiki. Mimi ni campaign manager tu wa mgombea jamani, shemeji yangu.
Mimi
Mama, tuongozane pamoja, mimi na wewe, mguu kwa mguu, twende polisi na mimi niripoti ili basi niweze kuwa huru jamani.
tukaripoti vipi wakati unajua alipo?
Mama Famonga, mimi sijui chochote ndugu yangu, mimi sijui lolote.
Mwenyekiti, mimi nataka mume wangu.